Action.
E bwana, mambo vipi? Wananiita saa mchana ke, ukipenda nite the Youth President. Tuko ndani ya The Youth President TV na tuko katika kituo kimoja kinaitwa Hearts Children Home. Tumekuja kama vijana wa Malindi South na we expressing love is a verb, be the sermon. This is a global youth day and na hapa niko na kijana mmoja atajitambulisha kwa majina alafu atueleze siku ya leo ni siku ya aina gani na kuna nini na nini ambavyo vijana wanafanya.
Okay, kwa jina naitwa Morris Masanza kutoka kanisa la Malindi South Adventist Church. Siku ya leo katika kanisa la Adventista tunaita kama Global Youth Day. Maana ya Global Youth Day ni katika kanisa la Seventh Day kuna utaratibu ambao vijana wanahusishwa kwa ile kazi ya Yesu Kristo alikuwa anafanya. When Jesus was here, he alionyesha upendo, alionyesha love kwa wale ambao walihitaji mahitaji. So katika kanisa la Seventh Day ni mwenendo ama ni tunaendeleza kila ambacho Yesu Kristo alikuwa anafanya, upendo.
Upendo.
So through Global Youth Day we show the love that Jesus showed those that they were in need. Kwa mfano kama leo tumetembelea Heart Children's kuwaonyesha upendo ambao tuko nao, ya kwamba licha ya kwamba hao ni watoto mayatima, but there's part of the ulimwengu, there's part of the body of Jesus Christ.
Yeah. Yeah, sure.
Hiyo ndio umuhimu wa siku ya leo.
Yeah. Na unaweza waambia nini vijana ambao ni wa
Kwa wale vijana ambao maybe ni Waadventista na wajajiunga na kikundi kama hichi, ni inaonyesha kwamba they don't know what they are doing because you cannot be part of Jesus Christ and you don't, you huwezi usihusika kwa ile ambacho alikuwa anakifanya. Ili uwe uonyeshe Ukristo wako kamili, ni lazima uonyeshe ule upendo wa Yesu Kristo alikuwa nao, na hiyo ndio kitu ambacho hata alituachia kwamba enendeni ulimwengu mkawafundishe mkawabatize.
Yeah.
Alituonyesha njia, so kama vijana ni tufuate ile njia ama ule mwenendo ambayo alituonyesha.
Neno lako la mwisho kwa wale mashabiki wa The Youth President TV unawaambia nini?
Neno langu la mwisho ni kuwaambia wacha tuonyeshe upendo. It doesn't matter which religion are you, but so long as ya kwamba you are worshiping the true God.
Yeah.
Show that love to your fellow neighbor, show that love to your fellow citizenship. Wacha nchi yetu iwe na amani, tuonyeshane upendo katika huu ulimwengu ambao tunaoishi.
Bwana, kuna kitu nilisoma katika maandiko na kinasema kwamba in the book of James chapter 27 verse 1 I think inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatembelea wajane, mayatima na wasiojiweza, kuepukana na mawaa ya dunia, kama vile tumefanya kama Malindi South Youth. This is love is a verb, na tumekuja kuwatembelea Heart Children Home, na tunasema kwamba we are expressing love because love is what God, na this is the highest commandment, ama ile inaitwa tutaisemaje kwa Kiswahili tutasema ni amri kuu ambayo Mungu ameiweka, ni amri ya upendo. Kama umpendi jirani yako, basi wewe hata kumsema unampenda Mungu, la hasha. So usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu kama The Youth President TV ili uweze kwenda kupata habari kemkem za Love is a Verb na Youth Global Day. Mungu azidi kuwabariki. Thank you so much.
Love is love.